فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swali jingine linasema ikiwa mtu ameweka nadhiri ama ahadi kwa Mwenyezi Mungu, kwa mfano kasema nikipata kazi nitafunga siku mbili, kisha akafanikiwa akapata kazi na sio muda mrefu anataka kutimiza ahadi yake, lakini akapatikana kuwa ni mgonjwa wa figo, yani figo lake limeharibika. Sasa daktari amemkataza asifunge na yeye ameshaweka nadhiri ile. Je, afanyaje kutimiza ahadi ile au nadhiri ile? Jawabu ni kwamba kama kaweka nadhiri, yani kwa kusema hasa Mwenyezi Mungu ni juu yangu kwa ajili yako kwamba nikipata kazi nitafunga siku mbili, au kasema nadhartu lillahi ta'ala, nimefanya nadhiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwamba nitafunga siku mbili, au mfano hayo ambayo yanaashiria au yanamaanisha kwamba ni nadhiri, basi bila shaka atatakiwa atekeleze nadhiri hiyo. Ama ikiwa ni nia tu kwamba nikipata kazi nitafunga, hiyo bila shaka si nadhiri, isipokuwa kama nia yake kwamba anakusudia kwamba ni nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba akifanikiwa kupata kazi atafunga siku mbili, basi hana budi kuitekeleza nadhiri hiyo. Lakini inapokuwa kashindwa, hawezi, kwa vile ni mgonjwa na maradhi hayo ni ya kudumu, hatopata kabisa wakati ambao atakuwa na nafuu na anaweza kufunga, akakatazwa kufunga kabisa. Kwa hivyo katika hali hiyo wengi katika wenye ilmu wamesema analisha maskini mmoja kwa ile kila siku ambayo aliweka nadhiri kuifunga, na akifanya hivyo basi inakuwa imeshatosheleza. Na kuna kauli vile vile inasema madamu hawezi tena kufanya jambo hilo, basi wajibu ile nadhiri unakuwa umemwondokea. Hiyo kauli ipo vile vile, lakini ikiwa anataka kuchukua kauli yenye usalama zaidi, basi bora alishe maskini wawili kwa hizi siku mbili ambazo aliweka nadhiri kwamba atazifunga, ikiwa hakuweza tena kufunga. La kama anatarajia kwamba atapata siku ataweza kufunga, atapona, basi litakuwa ni deni juu yake, atakapoweza atalitimiza. Wallahu a'lam.